Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako miguu yote inatetemeka, bali kupitia kwa mwanao kukaribia kiti chako cha enzi, tumeasi na kukataa kutenda mema. Mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, ee Bwana, tuhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha, tuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na familia toba, wafungua hai, waliopokea kumrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Barikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Mama kwa kumtukuza Bwana. Kwaya.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli, wala hakujua. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Na hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Moses Mkoji, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Somo letu la pili linapatikana katika kitabu cha Mtakatifu Marko. Marko Mtakatifu, mlango ni ule wa 8 mstari wa 31 hadi ule wa 38. Marko Mtakatifu mlango wa 8 mstari ni ule wa 31 hadi 38. Nitaenda kusoma. Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku 3 kufufuka. Naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawezi yaliyo ya Mungu, bali ya mwanadamu. Akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara na nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Mstari wa 8.
Kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, maana Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Wakristo, na hilo ndilo neno la Bwana.
Asanteni wanakwaya, kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tusalimiane hewani kama tunaonana. Ninakuwa na ujasiri maana ninajua siku hizi niko na mwangaza. Kwa hivyo hata kabla nifungue kinywa changu najua mnaniona. Haleluya. Nachukua fursa hii kwa niaba ya mchungaji na wazee wa kanisa kuwakaribisheni nyote katika ibada hii ya Jumapili, hii ikiwa ni ibada yetu ya tatu katika ukumbi huu ama katika sanctuary hii, lakini kule kando kunaendelea pia ibada ya vijana na hatimaye kutakuwa na ibada ya wanarika. Kabla ya mengi, ningependa kutambua uwepo wa wageni. Iwapo uko mahali hapa na ni mara yako ya kwanza, tungependa sana kutambua uwepo wako kwa kunyosha mkono. Kunaye yeyote ambaye anashiriki na sisi kwa mara ya kwanza siku ya leo? Basi tuko na kazi ya kualika wageni, maana leo hatuna mgeni. Msemo unaosema mgeni njoo mwenyeji hapone, basi naona leo hatutapona. Haleluya. Tunaendelea kumwomba Mungu kwamba ibada hii ya leo itakuwa ni ibada nzuri kwako na pamoja na mimi, kwamba kukaa mahali hapa itakuwa si kupoteza muda wako, bali kutafuta uso wa Bwana na hatimaye kumpata, naye akaweze kutuhudumia jinsi atakavyokumpendeza. Tunapoendelea na mwaka huu mpya, tunaendelea kujikumbusha na kuendelea ku internalize mandhari yetu, na kwa sababu Hiyo kanisa imeona ni vyema kutoa stickers za kuweza kutukumbusha kwamba hii ndio mandhari ambayo tutatembea nayo mwaka huu. Mandhari hii inauzwa kwa shilingi 200. Hebu nataka moja umpe rafiki yako, moja uchukue mwenyewe ukaweke nyumbani kwako. Nenda pale ofisini ama uone one of the ushers, utaweza kupata mandhari yako kwa shilingi 200. Pia tuko na mandhari hiyo kwa njia ya bookmark, yani unaweza weka katika Biblia chako. Bwana Yesu asifiwe. You can put this inside your Bible as a bookmark, na hii inauzwa kwa shilingi 50 peke yake. Naendelea kushukuru Mungu kwa sababu ya kundi ambalo limekuwa katika zamu, ikiwa ni kundi ya waombezi, na wamefanya kazi nzuri sana. Na basi kuanzia kesho tutakuwa na Getsemani kama wale watakuwa kwenye zamu, na naomba Mungu akaendelee kuwatumia nao pia wakawe baraka kwetu wakimaliza kazi yao Jumapili ijayo. Sisemi tunasikitika, bali tunashukuru Mungu kutangaza habari ya tanzia kwamba dada yetu Paris Njeri Mwai wa shirika la Jerusalemu na pia Mwana Mothers Union amepata kupumzika Jumatatu. Paris amepumzika kwa Bwana, na kutakuwa na ibada ya kumpumzisha kabisa mwili wake ama kustiri mwili wake hapo Jumanne, na kutakuwa na ibada ya wafu mahali hapa, I think Sunday. Kutakuwa na ibada ya wafu hapa kanisani kutoka saa 4, na baada ya hapo kutakuwa na sherehe ya kustiri mwili wake katika njia ambayo mtaelezwa hapo baada ya hiyo ibada. Leo pia kanisa itakuwa na nafasi ya kwenda kufariji familia yake, na baada ya hapo mtapewa na mchungaji maelezo zaidi mahali ambapo tutaenda, lakini leo by saa 7 tutakutanika mahali hapa na kwenda kwake kuweza kusimama na familia yao na kuweza kuwafariji. Siku ya dunia ya maombi ya wanawake, World Women's Day, itakuwa tarehe 5 mwezi huu wa 3 hapa St. Luke's saa 6 mchana. Siku ya wanawake ya maombi itakuwa tarehe 5 hapa St. Luke's kuanzia saa 6 mchana hadi saa 8. Hebu tenga siku hiyo kama wewe ni mwanamke, tuje mahali hapa tukaweze kumlilia Mungu kwa ajili ya mengi ambayo tunakumbana nayo katika maisha yetu kama wanawake. Tarehe 5 kutoka saa 6 hadi saa 8 tutakuwa na kipindi cha maombi hapa kwa ajili ya siku hiyo ya maombi ya dunia ya wanawake. Tarehe 6 ambayo ni kesho yake kutakuwa na breakfast ya wanaume. Breakfast yani chakula cha kufungua kinywa asubuhi, watakuwa nayo hapa tarehe 6 mwezi wa 3 kuanzia saa 12 kasorobo asubuhi. Hebu wewe ni mwanamume, mwanamume yote mahali hapa anakaribishwa katika ibada hii ambayo naambiwa kwamba ni ibada nzuri sana kwa wale ambao wameweza kuhudhuria. Kuanzia tarehe 15 hadi 21 kutakuwa na mafundisho ya uwakili, stewardship teachings, kwa wiki mzima. Hii itatangulizwa na kufunga na kuomba toka tarehe 8 hadi 14. The first week will be 8th to 14th, kufunga na kuomba kwa ajili ya kujitayarisha kwa sababu ya mafundisho hayo ya uwakili ama stewardship. Chukua nafasi yako uwe mahali hapo ukapate mafundisho hayo yakaweze kuendelea kutujenga katika imani yetu. Jumapili ya tarehe 14 itakuwa ni Mothering Sunday. Kwa hivyo wamama, nina imani peke yao pale wanajiandaa kwa ajili ya siku hiyo, itakuwa ni zamu yao ya kuweza kubariki kanisa kama Mothering Sunday. Natoa tangazo kwa niaba ya mchungaji na wazee wa kanisa kwetu sisi waumini wa St. Luke's Makupa kwamba tarehe 21 kumetolewa tangazo kwamba kutakuwa na ibada ya mkutano wa mwaka mzima AGM, mkutano wa mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kanisa hili la Mtakatifu Luka. Ajenda tutakaloziangalia siku hiyo, ya kwanza itakuwa ni kuomba kwa ajili ya kikao hicho. Baada ya hapo kutakuwa na kusomwa kwa notisi hii tena hiyo siku, kisha kutawekwa wazi unakili wa yale ambayo PCC imekuwa ikijadili katika mwaka huo, yani minutes za tarehe 15 mwezi wa 8, tarehe 28 mwezi wa 11 na hatimaye tarehe 6 mwezi wa pili. Those minutes that we have been sitting and discussing, they'll be tabled before you on that 21st kama moja ya agenda. Agenda nyingine itakuwa ni ripoti ya mwaka mzima ya vika wa parish hii. Kwa hivyo vika kama chair wa AGM atatoa ripoti yake hiyo siku ikiwa ni moja ya agenda. Agenda nyingine itakuwa ni ripoti ambayo itatolewa na mkaguzi wetu. Atatoa hesabu zetu vile tulipokea na kutumia pesa Mkaguzi ambaye tumemchukua kwa mwaka huu ataweza kutoa, ambapo ni financial reports kwa kimombo. Baada ya hapo kutakuwa na shughuli ya kuchagua mkaguzi wa mwaka unaofuata ama miaka miwili inayofuata. So tutakuwa na wale ambao watakuwa wamejipresent to be interested parties, and then we are going to elect or to appoint an auditor for the following financial year. Pia kutakuwa na kupresent ama kuweka wazi pendekezo ya budget ya mwaka huu na mwaka unaofuata. Mkikumbuka katika AGM iliyopita tulipendekeza kwamba kutakuwa na budget mbili ili kuavoid hii gap ambayo tuko nayo. So in that AGM kutakuwa na budgets mbili za mwaka huu na mwaka unaokuja ili tuweze kuyajadili na kuweza kufikia na jinsi ambavyo tungependa kuenenda katika mwaka unaofuata. Kutakuwa pia na report kutoka Simitini, kanisa letu ndogo, jinsi ambavyo mwaka wao umeweza kuenda. We will also have a report from our local church committee ambayo ni Simitini. Hatimaye kutakuwa na uchaguzi na baada ya hapo kutakuwa na AOBs. Kama mnavyokumbuka, ni muhimu ukatoe hizo AOBs sasa, hautazitoa pale kwenye floor. So kuna nafasi ya kutoa hizo AOBs kwa mchungaji hivi sasa ili akaweze kuyaweka pamoja na yale ambayo tutayajadili siku hiyo. Tunazidi kuhimizwa kuchukua vyeti vyetu vya ubatizo na pia kipaimara. Umebatizwa mahali hapa, umewekwa mkono ama mtoto wako, kumbuka kuchukua hiyo certificate yako ama cheti chako kwa shilingi 200 kwa ubatizo na 250 kwa ile ya kipaimara. Kwaya yetu Swahili Kwaya inazidi kuomba wanaume kuungana na wao. Wakati ule mwingine niliwaambia kwamba ikiwa una mwanamume nyumbani ananguruma nguruma, mlete angurume hapa kwa kwaya. Tunahitaji sauti ya tena na sauti ya bass. Hata mnavyoona pale wamepungua. Hebu na neema hiyo ya kuweza kuomba, ungana na wao mkatangaze injili pamoja. Shule ya ushonaji ya Dorcas Beleza ilifunguliwa tarehe 8 mwezi wa pili. Wanaendelea kuomba kwamba tuendelee kutangaza kuwako pale kwa shule hiyo kwa yeyote ambaye anaweza kuwa anatamani kujifunza kushona. Si lazima uwe mwana St. Luke's, lakini mtu yeyote yule ambaye anaweza kuungana na wao anaombwa afike mahali pale. Na wale ambao wamekubali kusimama na wao kama members, pia mnakumbushwa kwamba usajili wenu wa kila mwaka umefika na ni muhimu muone Mama Orpa kama treasurer wao, na hata hivi kama una pesa za kupatiana kwa ushers wakaweza kumpatia ukapata risiti yako ili usimame na huduma hii ambayo ni nzuri sana. Tunazidi kukumbushwa kwamba Grace Hour inaendelea kila Jumatatu hadi Ijumaa toka saa 6:30 hadi saa 7:30 na kila mmoja anakaribishwa. Lisaa la neema lingali linaendelea mahali hapa toka saa 6:30 kila siku toka Jumatatu hadi Ijumaa na kila mmoja anakaribishwa. Kuna nafasi, tafadhali usitumie vibaya nafasi hiyo kusinzia na kuangalia Nigerian movie. Njoo mahali hapa umuone Yesu akikuhudumia. Tuliweza kufikiana kwamba tutakuwa tunatumia mfumo mpya ya membership zetu na kila mmoja anaendelea kuhimizwa kuweza kuchukua hizo forms na akaweze kujisajili, si kujisajili kwa lakini kuendelea kuimprove our database for those of us who are members. Hebu kama uko mahali hapo hujachukua free will number mpya, ningependa kuona kwa ishara ya mkono. Yeyote ambaye ako hapa na hajapata free will number mpya ama hajajaza form. Kuna yeyote tafadhali? Ushers tafadhali. Inua mkono vizuri. Asha Eunice na Rispa, tafadhali wapatieni forms kabla waondoke mahali hapa wawe wamejaza, ili tukaweze kurahisisha kazi hiyo, manake hivi ni Februari tayari na watakana wao washalipa free will zao. Naona hawakuwapata, mngenyosha mkono tena kwa unyenyekevu sana. Please take note of them and issue them with the forms ili wakaweze kujisajili. Tunazidi kukumbushwa kwa ajili ya hazina ya chakula. Tumekuwa na kipindi kizuri cha kubariki wale ambao wamekuwa na upungufu wakati huu wa janga, na tunaendelea kuwaomba kwamba yeyote ambaye anasikia kuguswa akaweza kuchukua nafasi kutumia vile vikapu vyetu na kuweka chochote pale. Kama unataka kutoa pesa, tuma kwenye paybill yetu ama upeleke pale ofisini, ili tuendelee kufanya hiyo huduma ya kubariki wale ambao wana upungufu. Pia tunazidi kukumbushwa kuendelea kufuata maagizo kuhusu sheria za kukaa kando, kuvaa barakoa na kuweza kuosha mikono kwa ajili ya kupigana na hili janga ambalo tunaambiwa kwamba ingali na sisi. Korona haijaisha, umekaa kando ya mwenzako, hujavaa barakoa vizuri, mimi hivi na ruhusa ya kuitoa ili mnisikie. Lakini hebu angalia jirani yako, amevaa yake vizuri? Kama haijafika puani Maendeleo, yani Development Committee, inatupatia nuru kwamba wananuia kufanya mchango mwaka huu na wanaamini Mungu kwamba wataweza kupata milioni 12. Bwana Yesu asifiwe. Development Committee ina imani kwamba katika kanisa la St. Luke's Makupa tunaweza kuchanga mwaka huu milioni 12. Hizi milioni 12 wananuia kufanya renovations katika hall yetu. Samahani, katika hall yetu. Hiyo itagharimu shilingi milioni 1,600,000. Kama mnajua wale ambao wameshiriki mahali pale, kuna changamoto ya echo. Ukiongea mwenzako anaongea, sauti zinagongana. So wamepata kuangalia wale ambao wana utaalamu wa kupatengeza na wameambiwa gharama ni laki moja na, I mean, milioni 1,600,000. So wanahitaji pesa hizo kuweza kufanya mradi huo. Pia wangependa kuweka kinga ama installation of extinguishers kwa ajili ya kama janga la moto. Hiyo pia itagharimu 300,000. Tungependa pia kupunguza gharama za stima, and so tungependa kuweka solar system ili kwamba tukatumie umeme ile ambayo tumepewa na Mungu badala ya kuingilia gharama nyingi za kutumia umeme kutoka kwa Kenya Power. So wangependa kuweka installation ya solar katika kanisa lote ambayo itagharimu milioni 4. Tungependa pia kubadilisha paa la kanisa hili. Unapoangalia hapo nyuma ama ukitoka na nje utaona kwamba paa limekuwa ni mzee na linatumia zile material ambazo hazifai, yani asbestos. So tunanuia kubadilisha paa la kanisa na tukiangalia hesabu inakuja karibu na shilingi milioni 2. Kuna haja pia ya kutandaza tuseme sakafu ya pale Simitini inaitwa slab, eh? So ili kwamba wakaweze kuwa na nafasi nzuri ya kufanya ibada zao, pia wao wakaweze kuangalia na kufuata maagizo ya Ministry of Health. Kwa hivyo kuna haja ya kuweka slab pale Simitini, na hiyo slab itawekwa kwa milioni 2 ili kanisa ikaanze msingi yake na Mungu akipenda pia ikaendelee kujijenga. Tuna haja pia ya kutengeneza sound system kwa ajili ya vijana wetu. Vile mnavyonisikia kwa sauti nzuri ni kwamba tumeweza kupata investment nzuri ya hizi speakers na mambo mengine yote, na pia pale katika ukumbi kuna haja hiyo tukafanye sound system ambayo ni elaborate kuweza kufanya wale vijana na wanarika wakapate kupatana wanapowasiliana katika maibada yao. Hii itachukua milioni 1,400,000. Pesa hizi zote ukijumlisha inakuja milioni 12. Tumeweza kutoa mfumo ya kupata hizi pesa kupitia kwa mashirika yetu, na kila shirika ama kundi limepewa kitengo cha kuweza kutafuta. Kwa hivyo ukifuatwa na kiongozi wako kuulizwa kuchangia mradi huu, basi jisikie kukubali na kuvunjika na kuweza kutoa ili tukaweza kufikia malengo ambayo tuko nayo. Berea ambayo ni shirika la vijana imepewa 200,000 kuweza kuchanga kwa ajili ya mchango huu. Canaan ambayo ni ya high level imepewa 200,000, Nazareth imepewa 300,000, Samaria 300,000, Jerusalem 800,000, Jericho 800,000, Galilaya 800,000 na hatimaye the Giants Bethlehem wamepewa milioni 1. Wana Bethlehem we, tupo, tunaweza, hatuwezi? Haleluya. Sasa baada ya hawa kutoa viwango ambavyo wamewekewa, tutakuwa na siku ya kujumuika pamoja na wageni wetu wa heshima, na tuamini Mungu kwamba tutaweza kuchanga milioni 12. Jambo hili ni jambo nzuri sana kuendeleza na kuendelea kupamba nyumba ya Mungu. Kwa hivyo katika wakati huu wa saumu, hebu chukua nafasi ukaombe kwa ajili ya jambo hilo, ili Mungu atuwezeshe tukapate milioni hizo 12. Wiki iliyopita, samahani, kabla ya hapo, kuna kitengo cha wanahabari hapa kanisani. Naona vijana wetu chipukizi, Mungu ameweza kuwatumia, na hata hivi ninavyoongea hapa mnaonekana mpaka sehemu zote za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Dada moja alihubiri hapa wiki iliyopita na akasema, mimi sikujua kama ninawekwa kwenye TV naonekana. Basi hivi Mungu amewawezesha na wameweza kuwa wanapeperusha ibada zetu zinaonekana kila mahali. Lakini wanasema kwamba na upungufu kwa ajili ya sisi wenyewe hapa, na wameomba kwamba tafadhali mkaweze kuingia katika zile zaitwaje zile Facebook, muweze kuingia katika zile mitandao zetu za Facebook, maana tuna Facebook yetu ya kanisa.
Hawawezi kupeperusha YouTube live kwa sababu hawajapata zile usajili ambazo zinahitajika ili waruhusiwe kutangaza live katika YouTube. Sasa wanaomba kwamba unapoingia pale usichungulie tu na kutoka. Ukiingia fanya like kwa wale wanaelewa, na pia ufanye nini? Usubscribe. Wanasema touch the bell. Bwana Yesu asifiwe. So we are being asked to subscribe, kama natumia kimombo, to those channels to allow them be able to get permission to stream live even on YouTube. For those who are already watching Facebook, tunawashukuru sana. Kuna wale nawajua hata kama hawaji wanasema I am following from here. So you can be able to work from home, lakini usiwork tu kwa kuchungulia, work kwa kutia kidole mahali pale, sema jambo, keep the group alive. Manake ni njia nyingine pia ya kutangaza Injili. Hebu kuna yule ambaye ako kitandani hawezi kuja mahali hapa, lakini tunapoweza kupeperusha ibada zetu, anapata nafasi yule mtu pia kubarikiwa pale yupo. Kwa hivyo chukua nafasi, ingia katika hivyo pages zetu, katika hizo mitandao, na ukaweze kusubscribe na pia kulike zile pages zetu. Wiki iliyopita ibada hii ya saa 4 ilimtolea Mungu sadaka ya shilingi 34,510, na ibada zote siku hiyo ya Jumapili ilitolea Mungu 415,495. Bwana Yesu asifiwe. Jumla tulimtolea Mungu 415,495. Ningependa tujipigie makofi. Tujipigie makofi mazuri ya 400,000. So if tunaweza kufanya 400,000 kila wiki, then tunaweza kufanya zaidi ya milioni 1 kila mwezi, and then tunaweza kufanya harambee ya milioni 12 na Mungu atatuwezesha. Tubarikiwe sote.
Amen. Amen. Jamani, tumwambie dada yetu kwa utangazaji mzuri na Kiswahili sanifu. Basi kipindi hiki tumkaribishe mama yetu aombe na wale wanaotaka kutoa mafungu yao ya 10, na pia praise na worship wajitayarishe kwa ajili ya kutuongoza. Amen.
Naomba tusimame wale ambao tuko tayari kutoa fungu la kumi, simame ili tukaweze kuomba pamoja. Tuamini na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo mtakatifu wa Israeli, wewe ambaye umejaa rehema, umejaa neema zilizo kubwa kubwa, tunakuabudu asubuhi ya leo kwa sababu umetutenda mema. Tulipoingia kuzifanya kazi zile ambazo zilikuwa mbele yetu, ulitembea nasi ukatutia nguvu na ukatuwezesha kuzikamilisha hadi kupata mazao mikononi mwetu tunayoiita ujira. Mungu, tunakushukuru kwa sababu yote hayo yamekugharimu wewe, na ndiposa tunakumbuka neno lako linapotuhimiza kwamba tukaweze kuleta zaka kamili katika nyumba yako. Hivyo tunaomba ukawaangalie watoto wako hawa wanaosimama katika hekalu lako asubuhi ya leo, kwa sababu wameitikia mwito wa Roho wako Mtakatifu kutimiliza agizo hilo. Nasi tunanyenyekea mbele zako tukiomba kwamba wanapotimiza agizo hilo, Bwana utimilize neno lako na agano lako katika maisha yao, kwamba utawakinga na mdudu yule anayeharibu, kwamba Bwana utaendelea kupanua mipaka yao, kwamba Jehova utaendelea kuachilia baraka za mafuriko katika maisha yao na sehemu zile ambazo zimebakia kwa sababu ya matumizi yao. Wewe zibarikishe ili kikapu chao kisiweze kupunguka hata siku moja ya maisha yao. Na hivyo basi, Bwana wa mbinguni, uwalinde na uwahifadhi. Wanaponyosha mikono yao kwako, nyosha mkono wako wenye nguvu na mamlaka juu ya kila mmoja wao, ili Bwana kuendelea kuwabariki na kuendelea kuwabariki, ili furaha yao ikatimilike ndani yako, wakati katika ghala lako kutakuweko na chakula cha kutosha kwa ajili ya wajane, mayatima na wapita njia, ili wakalitukuze jina lako takatifu. Pokea zaka hizi zinazoletwa na watu wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Piga makofi, shangwe na vigelegele.
Tumwambie Bwana, let your will be done in our life, Lord. Just lift your voice as you tell the Lord, let your will be done today. Let your will be done. Your will be done. Let your will be done in my life. Let your will be done. Your will be done. Let your will be done in my life. Oh, let your will be done. Your will be done, Lord. Oh, let your will be done. Oh, let your will be done. Your will be done. Your will be done today, Lord. Let your will be done. Your will be done, Lord. Let your will be done in my life. Have your way, oh Lord. Have your way, have your way, oh Lord, in my life. Have your way.
Ni kweli Bwana, asubuhi ya leo tunaomba ukachukue nafasi ndani ya maisha yetu tunapojitayarisha kusikia kutoka kwako. Ni ombi langu kuwa utanena nami ili nikaweze kunena na watu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Olipa Matela na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Napenda kushukuru Mungu huyu ambaye tangu niachilie maisha yangu kwake sijajutia ni kwa nini, kwa sababu ameendelea kuwa rafiki na rafiki wa karibu wakati wa shida na wakati wa raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hatujakunywa chai? Tuchangamke. Kuna watu wako hospitali hawajui nje kuna jua wala kuna mvua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambaye tumekuja ni tumshukuru Mungu na tumwabudu inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie somo la pili tulilosomewa kutoka Injili ya Marko mlango ni wa 8 kuanzia mstari wa 31 hadi 38. Yesu alikuwa akizungumzia Ya mateso, kifo na baadaye kufufuka kwake. Na alipoanza kufundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. Aliwaambia wanafunzi wake waziwazi juu ya mateso, kifo na hata kufufuka kwake. Alianza kuwatayarisha kwa kile kilichokuwa chaenda kutokea kwake kwa kuwaambia maneno haya mara tatu katika Injili ya Marko. Maneno hayo tunayapata katika mlango wa 8 mstari wa 31. Tunayapata maneno hayo hayo katika mlango wa 9 mstari wa 31 na pia katika mlango wa 10 mstari wa 33 na 34. Katika mstari wa 32, naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Petro hakuangalia kusudi la Mungu la kumleta Yesu na kumwacha Yesu aweze kuteseka, aweze kufa na baada ya siku tatu aweze kufufuka. So Petro yeye hakuangalia hiyo kusudi ya Mungu, lakini yeye alitaka Yesu awe mfalme na sio mtumishi wa kuteseka kama ilivyotabiriwa kutoka kwa kitabu cha Isaya mlango ni wa 53. Maisha ya Mkristo sio barabara safi ya utajiri wala si rahisi. Inahusisha kazi ngumu, mateso na maumivu mengi. Katika mstari wa 33 aligeuka alimkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya mwanadamu. Petro alikuwa msemaji wa wanafunzi na walikuwa wanamzuia Yesu kwenda msalabani, ambayo ndiyo ilikuwa kazi iliyomleta duniani. Na Petro alifanya hivyo kwa sababu ya kumpenda. Na vile tumeona mara ya kwanza, hakuona Yesu kuwa mtumishi wa kuteseka, mtu wa kuteseka, kwa sababu alimpenda. Lakini shetani alimjaribu na pia kutaka kumwepusha na kifo cha msalaba. Na lengo la shetani lilikuwa mbaya, bali lile la wanafunzi lilikuwa ni kwa sababu ya upendo. Wafuasi kazi yao haikuwa kuongoza wala kumlinda Yesu, lakini kazi yao ilikuwa ni kumfuata. Lakini waliingilia kazi ya kumlinda asiuawe msalabani na vitu kama hivyo. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, ndio walijua ni kwa nini alikuwa afe. So mwanzoni walijaribu kumzuia na hayo yote yakapita, lakini baada ya yeye kufa na kufufuka ndio walijua, kumbe ndio maana alikuwa afe. Katika mstari wa 34 akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata ni ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Warumi walijua maana ya kuubeba msalaba. Kifo cha msalaba kilikuwa cha wahalifu wale hatari sana. Mfungwa alibeba msalaba wake Kumaanisha kutii masharti ya Kiroma. Na Yesu alitumia mfano wa msalaba kuonyesha unyenyekevu unaohitajika kwa wafuasi wake. Yesu aliongea juu ya bidii na ujasiri unaohitajika kumfuata kila wakati. Ukitaka kuwa mfuasi wake, ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba na uweze kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa kujikana basi, hapo kwa kujikana ndio kuna kazi. Lakini iwapo tunataka kuwa wafuasi wake na kufanya mapenzi yake, basi hatuna budi kujikana, kujitwika msalaba na kuweza kumfuata. Nimesema si rahisi mtu kujikana mwenyewe. Hapo ndio Ukristo unatakikana kuwekwa kwa test. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya, vile tumekaa hivi, Alshababu atokezee na hapa na aseme, ikiwa wewe ni Mkristo kamili na umekuja kuomba Mungu na wewe ni Mkristo, lala chini. Si ajabu tupate Waislamu hapa katikati yetu. Halo? Si ajabu wengine ghafla wageuke kuwa Waislamu kwa sababu ya kutaka nini? Kujiokoa. Kwa sababu ya kutaka kujiokoa. Lakini Mungu atusaidie tulivyo Wakristo, tuendelee kuwa Wakristo, kuwe na jua, kuwe na mvua, kuwe na nini wala nini, tuvumilie hayo yote, kwa sababu Kristo alitutangulia kutuonyesha mfano na aliteseka akafa kifo ambacho hakikuwa chake, but alivumilia na baadaye akafufuka, na alikuja kutuokoa, alikuja kutuonyesha mfano. Nimesema maisha ya Mkristo si barabara safi, si barabara rahisi. Tutapitia kazi ngumu, tutapitia mambo magumu, lakini Mungu atusaidie kuwa wavumilivu hadi mwisho na tuweze kufikia ufalme ambao anaendelea kututayarishia. Mstari wa 35, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye iangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Ndiposa nikasema mara nyingi mtu atataka yale ya rahisi, atataka maisha ambayo si ya shida, atataka urahisi, lakini maisha ya Kikristo si ya urahisi. Ikiwa Yesu mwenyewe alipitia maisha magumu, sisi je? Hakutenda dhambi, lakini alikubali kushuka chini na kuja kuteseka na kupitia hayo yote ili aweze kutukomboa. Kwa hivyo sisi tulio Wakristo wa leo hatuna budi kupitia hayo na mengine mengi ili tuweze kupita kwa hayo na baadaye tuweze kuupata ufalme ambao ameenda kututayarishia. Nikasema hivi, zamani kuna wakati Waislamu wanafunga, kulikuwa na mwenzetu mmoja. Saa ile Waislamu wanafunga, yeye ni Joseph.
Sasa yeye hafungi kwa sababu yeye ni Mkristo, anaitwa Joseph. Watafunga wamalize. Wakimaliza, kuna ile holiday ilikuwa ni ya Waislamu peke yake, lakini siku hizi Rais Uhuru ameenda akitupatia sisi sote. Wacha ile ya kwanza, kuna ile ya pili ambayo wanasherekeaga peke yao. Sasa ile ya pili ya wao kusherekea peke yao, kule kwetu ilikuwa wanarauka, wanaripoti kazini, wanarudi, wanaenda wanaswali, wakisha swali wanarudi kazini, na hiyo siku watapewa kama overtime. So mwenzetu Josefu siku hiyo atageuka kuwa Saidi. Sasa ametoka kuwa Josefu, manake shida za Kiislamu za kufunga si zimeondoka. Sasa kumekuja raha ya kupata overtime. Sasa ni Muislamu na anaitwa Saidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakristo inatakikana tuwe na msimamo. Kuwe jua, kuwe mvua, tuwe na msimamo. Na ndiposa tuweze kujiokoa, kuokoa maisha yetu. Kwa sababu nimesema Alshababu akiingia hapa, ikiwa we ni Mkristo kamili, lala chini. Na hata kama utapigwa risasi, na hata kama utafanywa nini, ni mwili utakuwa umekufa, lakini utakuwa umeokoa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 36, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara kwa nafsi yake? Huku nako ndiko kuna changamoto, kwa sababu watu wanapoteza nguvu nyingi kutafuta raha, kutafuta mali, nafasi tajika, umaarufu, name it, ambazo hazina maana kwa Mungu. Hawana time ya kumtafuta Mungu, hawana time ya kumhudumia Mungu. Lakini kama tulivyosoma mbeleni, tunaona zikiwa hizi ni siku za mwisho, watu wamekuwa busy kutafuta mambo ambayo hayatatufaidi katika ufalme wa Mungu. Na ndiposa tunaulizwa, itamfaidi nini mtu kuupata ulimwengu wote na kisha kupata hasara kwa nafsi yake? Chochote tulicho nacho hapa duniani ni cha muda mfupi na hakiwezi kubadilishana na roho zetu. Mungu atusaidie kuona hilo. Sisi ambao tuko hapa mchana wa leo, tuangalie yale ambayo tunafanya yatafanya tusaidie roho zetu baadaye, ama ni roho zetu ziangamie kwa ajili ya yale ambayo tumekuwa tukijikusanyia, tukijitafutia. Tumtafute huyu Yesu na tutajua ni nini kuishi maisha mazuri sasa na baadaye tuweze kupata uzima wa milele. Tumeona watu wakilaumiwa kwa kudhulumu watu na ardhi zao, kwa kuchukua mali ya watu, mashamba na nini na nini, lakini utachukua so many acres, lakini wakati Mungu amechukua roho yake, zile so many acres hutazitumia, tutakupimia 6 by 4. Tutakupimia tu 6 by 4 basi, the rest watu wengine watabaki wakitumia, na roho yako imepata hasara. So the ball is in our court. Tuangalie kujikusanyia mali ambayo haitatusaidia, ama tuangalie hizi roho zetu tuzipalilie na tuzifanyie kazi, ili baada ya maisha haya tuweze kufikia ufalme ambao Mungu anaendelea kututayarishia. Na mstari wa 38, maana kila mtu atakayenionea haya mimi Na maneno yangu katika kizazi hiki na uzinzi, cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Hapa nako kuna shida. Hapa nako kuna shida. Sasa hii mchungaji Dorcas asimame hapa, aokote mtu yoyote hapo katikati, njoo tufungie ibada kwa maombi. Si visababu hivyo vitatolewa, si visababu. Mtu yote tu apiki mtu yote katikati hapo, dada, njoo tufungie kwa ibada. Tuweza kushikwa na homa ghafla. Lakini maandiko yanatuambia tukimwonea haya hawa watu wote, ukiangalia huwezi kosa watu 10 wenye unawajua. Kweli urongo? Si tumezoea kukutana hapa kila Jumapili. Kwa hivyo ukiangalia waweza ona huyu namjua, huyu namjua, huyu namjua. Lakini ukiambiwa usimame hapa ufunge ibada inakuwa balaa. The same way Yesu anasema tutakapomuonea haya mbele ya hawa, yeye atatuonea haya mbele ya Baba yake na malaika watakatifu. Chaguo ni lako, chaguo ni langu. Nione haya mbele ya watu wale ninajua, ama ningojee Yesu akanionee haya mbele ya Baba yake na malaika wote wa mbinguni. Mungu atusaidie. Napenda kushukuru mashirika kwa sababu mashirika yalipoanzwa yaliweza kusaidia watu wa chini sana. Mara nyingi kazi kama hizi za katikati ya wiki, kuomba, kuhubiri, watu walichukulia ni za wale wanavaa majoho peke yake. Kazi za kuomba mbele ya watu ni za mapadri na malay leaders. Mimi ni nani? Nashukuru mashirika kwa sababu tulipokuwa tukienda kwa mashirika, mimi nikiwa gorofani miaka hiyo, tunaenda kutembelea nyumba ya mtu, unamwambia tufungulie kwa maombi. Ewe, sijui kuomba Kiswahili. Si lazima tuombe Kiswahili, omba Kijaluo. Si Mungu anasikia, si yeye ndo alileta hizo lugha zote, hata Kijaluo anasikia. So napenda kushukuru haya mashirika yamekuza vipaji, yamekuza watu kiasi cha kuwa sasa ile haya walikuwa nayo wanaweza kusimama kwa ujasiri na kuhubiri neno la Mungu na kufanya yale ambayo yanahitajika. Mfano mzuri nilisema leo asubuhi, wale ambao tulikuwa tukiishi nao gorofani, Elizabeth Omondi alikuwa ni mmoja tukienda kwa ushirika. Mama hapa mimi sijui kuomba Kiswahili. Naambia omba Kijaluo. Ataomba Kijaluo. Though mimi sisikii Kijaluo, lakini si Mungu amesikia. Kimaliza tutaitikia amen. Kama ametutukana shauri yake na Mungu wake. Lakini ninaposema nashukuru mashirika, leo Elizabeth Omondi alitoka kule kwa kutojua kuomba Kiswahili, leo anasomea upadri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marehemu Champia mahali alipo, Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi, kwa sababu yeye ndo alianzisha mashirika, na leo tunaona watu wakihubiri, watu wakifanya mambo mengi ambayo wamerahisisha kazi ya mchungaji. Mchungaji haezi kuwa kila mahali. Chuda, Samaria, Mikindani kuna shida, tunaona home fellowships zimeinuka na zinafanya kazi. Mungu atubariki na aendelee kututia nguvu na tuendelee kujikaza, kwa sababu kazi ya Mkristo, maisha ya Mkristo si rahisi, ni ya kazi ngumu, kwa sababu tunataka kutetea imani, tunataka kutetea hizi roho zetu.
Baada ya maisha haya tuweze kufikia ufalme ambayo Mungu anaendelea kututayarishia, ambaye Yesu alikuja akateseka, akafa na akafufuka, na sasa ameenda kutayarisha makao. Tusipojikaza, yale makao yatakaa kina nani? Tunapotoka, tunapoenda, tunapoendelea kukaa, Mungu atusaidie tuendelee kutafakari yale ambayo anaendelea kutukumbusha, kwa sababu ni kutukumbusha. Haya maneno tushayasikia mara kwa mara, lakini tuangalie, ni bora tupate ulimwengu wote na vyote vilivyomo, ama tupalilie roho zetu zikaweze kupata ufalme wa Mungu. Mungu atubariki na awe pamoja nasi. Tuombe. Tusaidie e Mungu wetu, tukishukuru kwa ajili ya maneno yako ambayo umeendelea kutukumbusha. Kama Wakristo tunahitajika kuendelea kukaza mwendo, tukifuata mfano wa mwanao Yesu Kristo alivyoteseka na kufa kifo cha msalaba, kifo ambacho hakikuwa chake, ili kutukomboa na kutuokoa sisi wanadamu. Tusaidie Mungu wetu, kila mmoja wetu tukaendelee kutafakari, baada ya maisha haya tutakuwa wapi? Tutaweza kuwa pamoja na yeye ama itakuwaje? Tukaze mwendo kwa ajili ya kupata ufalme ambao unaendelea kututayarishia. Tusaidie Mungu wetu na utusikie, kwani tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya kututumia mtoto kwa ajili ya neno hili la Bwana aendelee kutoka hivi maandiko. Basi tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Tumwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Toka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Kwa ujasiri na tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, wako uje,
ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
kila siku,
Kwa ufalme ni wako,
wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Hii ikiwa ni Jumapili ya pili wakati wa saumu, sala itapatikana ukurasa wa 574. Jumapili ya pili wakati wa saumu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu amewaahidi uzima wa milele wale wote wanaomfuata. Tusaidie kujua ya kwamba kuna gharama katika kuwa wanafunzi wako.
Jawabu ya kuwa hai pamoja nawe
Milele. Milele. Amen. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Bwana Yesu, nishike
Mwezi huu tazama Bwana, umetukinga na kila aina maovu, umetulisha, umetuvisha, umetunywesha. Zaidi yote Bwana, umetulinda katika kila jambo pamoja na familia zetu. Na hata Bwana, katika magumu tumepitia, Bwana, neema yako imekuwa ikitutosha. Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu hata usiku ya leo tunapokuja na kunyenyekea tena Baba chini ya kiti chako cha enzi. Neno lako likituambia Baba, tusumbukane kwa chochote, bali kwa kusali na kuomba na kushukuru Bwana, tukaweze kuleta haja zetu zijulikane mbele zako. Basi Bwana, kana masaa haya tuleta maombi yetu mbele zako Bwana, nikiinua kila familia ambayo Baba imekusanyika katika hekalu lako hili. E Bwana, wewe ni Mungu unayejua mahitaji ya mzee yule, mahitaji ya mama yule, mahitaji ya kijana yule. Ewe Bwana uonaye kwa siri, Baba, na unayejibu kwa wazi. Naomba Bwana ukapate kutenda mahitaji kwa kila mmoja. Neno lako likituambia Bwana, hakika matarajio ya mwenye haki yatakatika, na wanaokutumainia Bwana tazama hawataaibika. Ninaomba Bwana unapozidi kukutumainia Bwana katika maombi, unapozidi kukutumainia Bwana katika kuja kwa hekalu lako na kuabudu, unapozidi kukutumainia Bwana katika hali ya kusoma neno lako, unapozidi kukutumainia Bwana katika hali ya kungojea, nenda Bwana ukapate kujibu maombi yao na kilio chao. Ninakushukuru kwa ajili ya familia zetu Bwana mchana wa leo, nikiomba amani, upendo na majadiliano mema kati ya mke na mume, kati ya wazazi na watoto, nikiinuka kinyume cha kila mafarakano, nikiinuka kinyume Bwana cha kila aina ya vita, nikiinuka kinyume Baba cha kila aina ya ugomvi. Hasa Bwana wakati huu ambao Baba familia nyingi zimezoroteka, kumekuwa na violence katika familia Baba na kutoelewana. Ewe wachilia amani Bwana, ukakuwe amani katika hizo familia katika jina la Yesu Kristo. Tazama sasa Baba, utakumbuka wagonjwa walio hospitalini, walio manyumbani, walio ICU, walioteta. Neno lako likituambia Bwana kwamba Biblia tumepata uponyaji. Basi Bwana, mchana wa leo tunatangaza uponyaji kwa kila mgonjwa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya taifa letu la Kenya, tunalikabidhi mikononi mwako. Tukushukuru kwa ajili ya uongozi wetu wa Kenya Bwana. Tazama hata sasa wakati Bwana mambo yameinuka, ambapo siasa zimeinuka za kila upande Bwana, tunaomba Bwana ukaingilie kati Jehova, tukikataa Bwana kila uvumi wa kuleta division, tukikataa Bwana kila uvumi wa kuleta violence, tukikataa Bwana kila uvumi wa kuleta mafarakano Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatilie amani na utulivu katika nchi yetu ya Kenya Bwana. Napokumbuka Bwana pia uchumi wa taifa hili, tazama vile Bwana umezoroteka katika kila upande, kwa sababu Bwana ufisadi, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu Bwana ya wizi, kwa sababu Bwana hali zisizoweza Baba kwa sababu Bwana katika hali zingine za uovu ambazo zimeinuka katika viongozi wetu Baba, na kuomba kaingilie kati Jehova Bwana, ukarejeshe uchumi huu katika hali ya sawa. Tukiinuka kinyume Bwana, tukiinuka kinyume cha kila maroho za ukabila Bwana katika jina la Yesu Kristo, tukiinuka kinyume Baba cha kila maroho za ulaghai, tukiinuka Bwana kinyume cha kila maroho za ufisadi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukitamka urejesho katika rasilimali hizo Baba, katika kizazi chetu cha Kenya. Ninakushukuru Baba hata kwa ajili ya kanisa lako nalikabidhi mikononi mwako ulimwenguni kote, nikikumbuka Bwana hata mpaka hata Baba katika hii Anglican Diocese yetu Jehova El Shaddai, nikimkumbuka Archbishop wetu Bwana Ole Sapit, Bishop wetu Bwana na wachungaji wote. Tukikumbuka Baba hata kanisa lako la St. Luke's ambao umelita kwa ajili ya jina lako Baba, nikiomba amani yako ikapate kuwajia kila mmoja wao Bwana, wanapojitoa kwa ajili ya huduma zako na kondoo zako Bwana. Nenda Bwana ukawatie nguvu, nenda Bwana ukawafariji, nenda Bwana ukawapatie hekima na mafunuo, nenda Bwana ukakutana kila uhitaji wao katika maisha yao Bwana, usipungukiwe na chochote kilicho chema. Na tazama sasa Baba, utakabidhi mahitaji ya kanisa hili mikononi mwako Baba. Mwaka huu wana makadirio kwa ajili ya ujenzi Jehova, wana makadirio kwa ajili ya kufika kwa waliopotea, wana makadirio Bwana kwa ajili ya kuthibitika katika imani. Baba, ninaomba ewe Mungu wa majeshi, nenda Bwana ukafungue milango ya mbinguni Bwana, ukaweze kuachilia fedha na dhahabu Bwana, na Jehova, ili kazi yako ikapate kuendelea. Zaidi yote Baba, naomba amani na upendo katika kanisa hili. Zaidi yote Baba, naomba ukapate kudhihirika katika kila mmoja. Kumbuka kazi za mikono yao, kumbuka biashara zao, kumbuka nyumba zao, kumbuka watoto wao, kumbuka waume wao, kumbuka wake wao. Jehova Mungu wa majeshi, wacha kwa baraka katika kila upande. Pokea sifa kwa maana unastahili, nawe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Shirikiani pamoja kwa sala ya Kristo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, Aliyetupa neema wakati huu, shirikiane kuleta maombi yetu kwa moyo mmoja, tumaini ya kwamba watu wawili au watatu
Kusanyikapo katika jina lako,
wapo mahitaji yao. Lakini sasa maombi ya watumishi wako
yatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa. Tujalie tufikie yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo.
tuwajalie tukiwe yako huu.
Kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. Basi tutasimama, tutaimba wimbo wa kutoa sadaka ukiongozwa na wanakwaya.
Tukae kabla hatujamaliza na maombi, kama ilivyoletwa kwetu kwa matangazo, nafaa tuwe tu.